Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye kitongoji cha Mtumbikile kinachopatikana kwenye kijiji cha Ndumbwe, kata ya Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara. Hapa tulipo ni pembezoni kidogo na maeneo ya mjini mjini. Yaani hapa ukiona gari inafika hapa, aidha ni ambulance inakuja kumfuata mgonjwa pengine, au la kuna tajiri anakuja kununua shamba kwa ajili ya kuweza kupanda mikorosho. Ukweli ni kwamba hiyo ndio tafsiri halisi ambayo tunaitumia kwamba sisi Faida Online TV ni watu wa field. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi, watoto wao wanatembea umbali zaidi ya Km 6 kwenda na kurudi shule ya msingi Ndumbwe. Kwa hiyo wana mpango wa kuanzisha shule shikizi. Tumekuja kuzungumza nao watuambie mpaka sasa hivi harakati zipoje, wamefikia kwenye hatua gani. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Tafadhali baki nasi.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Dadi Salum Spelea. Ni mkazi wa Mtumbikile.
Sawa. Tuko kwenye eneo ambalo tayari limeshaanza kufyekwa hili na inasemekana kwamba ndio eneo ambalo mtakuja kujenga hiyo shule, ni kweli?
Yaani kweli eh.
Harakati za kazi hapa, mwitikio ipoje?
Mwitikio ni upo kama kawaida. Lakini sasa viongozi wa kule chini wanatuangusha sana.
Tatizo nini?
Mimi naona tatizo kubwa lipo kwa wenyewe viongozi. Sababu kama kiongozi mwenyewe ndo analeta hamasa ya kijiji, sivyo? Lakini kwamba tunalima hapa, kiongozi mwenyewe afiki hapa.
Kiongozi wa kijiji?
Kiongozi yani diwani, diwani wa kata.
Diwani wa kata. Bwana Mahupa.
Bwana Mahupa hajafika bado. Kaza hamasa yenyewe kwamba inapungua.
Mimi naitwa Amina Yusuf kutoka kitongoji cha Mtumbikile.
Mtumbikile, kitongoji ambacho hapa mkiona gari watoto si wanafunika zile chanjo za gari.
Hapa tukiona gari tunaona kitu cha ajabu kwetu mlo sana.
Hatari. Mara mwisho gari kufika hapa ilikuwa lini?
Mara mwisho gari kufika ni hata sijui.
Sasa hapa ndio Mtumbikile, Faida Online TV tuko hapa. Poleni sana. Tuambie watoto ambao wanatembea umbali huu sasa kwenda Ndumbwe kusoma, wanapitia changamoto gani?
Watoto wanaotoka hapa kwenda kusoma Ndumbwe wana changamoto kubwa sana. Mlima urefu, barabara ina mapoli. Watoto wanapoenda shule, kama wazazi asubuhi tunaamka tunapika chakula, hususan chakula cha ugali unampa mtoto mwanafunzi wa darasa la kwanza Asubuhi.
asubuhi.
Miaba nini? Mtoto akienda kule asikae na njaa. Na tunamuomba Mahupa aliko kokote, ahadi zake zote Mwenyezi Mungu anjalie azifikishe zinapotakiwa. Na tunaomba viongozi mnayekuja huku kuchukua taarifa ya habari kuipeleka mjini, basi Mwenyezi Mungu ansaidieni. Likifika huko basi viongozi wakuu wafanye muamala wa kutusaidia.
Asante sana.
Zaidi.
Nikushukuru sana, asante. Kapumzike. Dada amezungumza hapa. Bwana, watoto kumbe kutoka kitongoji hiki wanapiga pasi ndefu. Yaani asubuhi, na huu ugali itakuwa ugali wa muogo. Akipiga ile asubuhi mapema, hatuulizani tena mpaka jioni. Hivi atakuwa na uwezo wa kufikiri akiwa darasani? Mimi sijui.
Kwa majina naitwa Shaibu Hamisi Nkuchika, mkazi wa kitongoji cha Mtumbikile, kijiji cha Ndumbwe.
Tuambie bwana Mkuchika, hali ya kujitolea wananchi kufyeka eneo hili ambalo limeandaliwa ipoje?
Morali ni iko kubwa, lakini changamoto naona kama iko kwa uongozi wenyewe kidogo, kama kuna nguvu wanatupunguza. Kwa sababu kwa makubaliano mara ya kwanza walituambia anzeni kazi. Mkishaanza kulima siku ya kwanza nipigeni simu, tutakuja kuona eneo. Na kweli tumeanza kulima, akapewa taarifa, hajaonekana siku ya kwanza, tukaja siku ya pili tukafanya kazi, siku ya tatu. Kwa hiyo tulivyoona hatuna muongozo wowote ule kuja hapa wala taarifa yoyote. Kiukweli tamaa tumeshaanza kuipoteza kwetu sisi.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja.
Bana, mambo ndio hayo. Lakini kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamefanikisha kumaliza kwa meno. Yaani ile taratibu taratibu mpaka wamemaliza elimu yao shule ya msingi na sasa hivi wako sekondari. Tuko nao, tuzungumze nao, wao wanazungumzaje jambo hili. Dada, njoo tuzungumze kwanza kidogo. Tuambie changamoto ambazo umezipitia wakati unasoma mpaka sasa hivi umefanikisha kumaliza, na pamoja na barabara hii ambayo tunaizungumzia. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Rukia Isa Chimwaga.
Ni mkazi wa hapa.
Ni mkazi wa kitongoji cha Mtumbikile.
Sasa hivi unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha 4.
Sawa. Tunataka tujue changamoto ambazo umezipitia wakati unatoka hapa unaenda kusoma Ndumbwe muda huo ukiwa shule ya msingi.
Changamoto nilizozipitia ni nyingi sana. Kipindi cha kifuku, mvua ikishanyesha tunapata tabu sana ya matope. Kwa hiyo na umbali ule ni mwingi sana. Tukifika shule tunaona tunafika saa 3, vipindi tunakuta vinatukosa darasani.
Una ushauri gani kama mwanafunzi ambaye umekamilisha?
Tunaomba serikali tusaidie ili tupate shule hapa hapa ili wanafunzi wengine wafaidike.
Okay. Nikushukuru sana.
Asante.
Mimi naitwa Habiba Juma Libanda, ni mwenyekiti wa kitongoji Mtumbikile, kijiji cha Ndumbwe, kata ya Ndumbwe.
Mtwara vijijini.
Eneo hili lipo hapa, tunaambiwa ndio eneo ambalo litakuja kujengwa shule.
Ndio hilo hilo.
Hali ya nguvu ya kujitolea ipoje kwa wananchi wako?
Hali ya nguvu ya kujitolea ipo changamoto kidogo, kwa maana kwa sababu mheshimiwa diwani ikiwa Mahupa amekuja akatuitisha kikao au mkutano wa jamii wote, akaahidi mwezi wa haifiki mwezi wa 9 au mwezi wa 8 tarehe 23 mimi nitakuja hapo, na kama nina pesa kidogo basi nitatoa kuhusu hiko kiwanja.
Tangu ameahidi hapo mwenyekiti mpaka leo tunazungumza mimi na wewe. Vipi, kimya au ameshakuja?
Hajafika mpaka siku ile ya tarehe 23 namtafuta kwenye simu, nampigia, haipokelewi simu. Sina nani hivi, sina raha katika kitongoji hiki cha Mtumbikile.
Pole. Pole sana. Basi sisi tutazungumza na mheshimiwa diwani, tunaamini atakutafuta, sawa?
Ndio.
Asante sana mwenyekiti.
Haya.
Haya, Bwana Mahupa Abdul Bakari, taarifa ni ya kwako. Wananchi hawa wana shida na wewe, na uliahidi kwamba utakuja kuzungumza nao kwamba bwana kwenye mkutano huu mimi naahidi nitakuja, anzeni kulima. Na tayari wameshaanza eneo hili kulima, wanasubiri ujio wako, lakini wanasema hata namba ya mwenyekiti upokei. Mwenyekiti mwenyewe kasema, tunachokiomba kama Faida Online TV, pokea namba ya mwenyekiti, njoo zungumza na wananchi, ikiwezekana hata kuwasiliana naye tuweze kujua kwamba hii hali imefikia wapi. Itakuwa imewapa imani sana wananchi hawa Mtumbikile kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba eneo hili linaendelea kufyekwa na shule shikizi inaanza kujengwa. Na ni kuahidi tu mtazamaji kwamba tutaenda kuzungumza na mheshimiwa diwani Bwana Mahupa Abdul Bakari atuambie kwa upande wake mikakati hii anazungumziaje na hiki ambacho kimezungumzwa na wananchi hawa yeye amekipokeaje na atakifanyaje kazi.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mahupa Abdul Bakari, diwani wa kata Ndumbwe. Kweli nilikwenda kwenye mkutano wa hadhara kuzungumza na wanakitongoji wangu, wananchi wangu wa kitongoji cha Mtumbikile kuhusu yale mambo ya maendeleo. Ni muda mrefu sana sijaenda, kama miezi miwili sasa tangu nizungumze nao, kwa sababu nilisitisha kidogo kutokana na muingiliano wa mambo mengi ya kiuwajibikaji, lakini nimekusudia tarehe 27 kwa hesabu zangu nitakuwa Mtumbikile kule ili kwanza kuwapelekea kile kiasi ambacho tumekubaliana na yule mwenye eneo, shilingi 100,000 niwapelekee ili tumpe yule mwenye eneo, ili eneo lile tuwe tumelimiliki kwa kisheria na tuanze kuwasiliana na halmashauri ili watu wanaohusika na mambo ya ardhi waje tuangalizie lile eneo kama linafaa kwa ujenzi ili tuendelee na hatua zinazofuata.
Wananchi hawa wamestopisha kulima lile eneo huku wakidai kwamba hawawezi kuendelea kwa sababu wewe kama vile umewatua. Wanasema mheshimiwa diwani bwana ametutupa. Vijana wanasema wanapiga saundi. Unawahakikishiaje swala zima la kuendelea kulima lile eneo ili waweze kurekebisha mazingira yakae sawa?
Kwanza ni furahi kwamba kama wamekuambia wewe mwanahabari, maana yake ni vizuri. Wewe unaponifikishia mimi naangalia pale sehemu ambayo labda na nimechelewa kidogo. Lakini wahakikishie wananchi wangu wa kitongoji cha Mtumbikile kwanza kama watapata hizi taarifa kupitia chombo safi kabisa cha Faida Online TV kwamba waende wakamalizie kulisafisha lile eneo. Mimi nitakwenda tarehe 27 nitaenda kuwakabidhi hicho kiasi ambacho tumekubaliana na yule mwenye eneo, wasiwe na wasiwasi na mambo mengine yote yanayotakiwa kufanyika yanayonitegemea mimi nitayafanya kwa upande wangu, na yale ambayo wananchi wanatakiwa wafanye kwa upande wao waendelee nayo, wasiwe na shida. Na hizi sio sound kama wanavyosema, labda na kama nimewapige mkeka, hapana. Nitakwenda nitazungumza nao, ila katikati hapa palikuwa na changamoto nyingi. Kwanza tulikuwa na maandalizi ya ujio wa Mheshimiwa Rais.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.